Anasema fazawijuhu, muozesheni. Illa taf'aluhu, na msipolifanya hilo. Angalia haya makemeo makali. Illa taf'aluhu, msipolifanya hilo, kwa maana msipomuozesha kijana kwa kumpima kwenye vipimo hivi, vikawa hivi si vipimo vyenu mtakavyovipa vipaumbele. Kipaumbele chako wewe mzazi sio dini wala hulka ya kijana, una kipaumbele chako kingine, kwa maana hukulizingatia hili la Rasuli alayhi salatu wassalam. Msipolifanya hilo au msipomuozesha huyo kwa kukiangalia hicho, takun fitnatun fil ardh, itapatikana fitna katika ardhi. Nyinyi mtasababisha fitna katika ardhi kwa kumkiuka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, wa fasadun arid, na ufisadi na uharibifu mkubwa sana. Mtapatwa na fitna na mitihani na misukosuko, bali kadhalika ufisadi utawapata tena uliokuwa mkubwa kabisa, arid, mpana, mkubwa. Katika maana ya fitna na ufisadi na uharibifu ambao umesababishwa na hawa wazazi hawa ambao vipimo vyao ni mali na vyeo vya wakwe zao na nafasi walizokuwa nazo. Katika fitna na mitihani na mafasid ni kubaki wengi wa wanaume na wengi wa wanawake bila ya ndoa peke yake. Huu ni mtihani. Kapeleka posa kakataliwa, kwa maana binti hakumwozesha na wala huyo hajaoa. Kwa hiyo walipokosa katika njia hii ya halali ya kukidhi matamanio yao, wataangalia njia nyingine, na hili nyinyi ni mashahidi juu yake. Iko mtu anapeleka posa mara mbili, nakwenda anakataliwa, anakaa anakwenda tena anakataliwa. Washapendana na binti, sasa wanaambizana cha kufanya hapa, tutiane mimba tu basi, fanya unitie mimba alafu lete tena posa. Wallahi alazim, binti anatiwa mimba, inapelekwa posa, wazazi wanakubali kwa kuchelea aibu na fedheha. Anaozeshwa akiwa ana mimba changa. Yapo hayapo jamani? Ha? Wallahi yapo. Anaozeshwa binti ana mimba changa. Ndoa ya swihi au haiswihi? Haiswihi. Lakini wameondosha fedheha. Nani sababu? Hawa wazazi hawa. Hawa wazazi ndio sababu. Wanamuingiza binti yao katika zinaa ya muda mrefu, huenda wasiidiriki hiyo mpaka wafa. Wamezaa wakajukuu wakatukuu, kaolewa ni mjamzito. Hakuna ndoa ya mjamzito ambayo ni sahihi. Na khilafu iliyopo ya wanawazuoni kwamba ikiwa mimba hiyo imewekwa na huyo aliyemuoa basi hakuna ubaya. Hii ni kauli imesemwa, lakini sio kila khilafu inayokuja inazingatiwa, ila ile khilafu ambayo ina maono, haddu min an-nadhari, walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara, si kila khilafu inayokuja inazingatiwa. Haya amesema Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, lakini amewakhalifu wenzake katika ahlul ilm. Amekwenda kinyume na alimamu Malik, amekwenda kinyume na alimamu Ahmad, amekwenda kinyume na alimamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhim ajma'in. Na anaweza mtu akaenda kinyume na jumhuri waliokuwa wengi wamemzidi, lakini yeye akawa ni mtu wa haki. Hili lipo, lakini katika hili haki ni ya hawa jumhur, sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wenye ujauzito muda wao ni wao Kuvitoa vile vizito vyao. Aya hii wanasema ahlul ilmi amma, inaingia kwa anayetaka kuolewa, inaingia kwa aliyefiwa akiwa katika ida yake ya kufiwa, anaingia aliyekuwa katika ida ya kuachwa, amepewa talaka, iko kwenye ida yake, ni mjamzito, akijifungua kesho kutwa ida yake imekwisha. Amefiwa na mume wake, ni mjamzito, akijifungua wiki mbili baada ya kuzikwa mume wake, ida yake imekwisha. Akijifungua, naam, yafaa yeye kuolewa. Sasa kaozeshwa mjamzito kwa tasarufati za baadhi tu ya wazazi ambao hawakuendana sawa na yale aliyosema Mtume wao sallallahu alayhi wasallam.